Ukafanikiwe. Nasema ukafanikiwe. Hakuna watu watakao kuwekea mipaka, hakuna watu watakao kuzuia. Pokea neema hiyo ya kufanikiwa. Yes, rakashaka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu. Ninakuombea wewe uliyekanyaga hapa, ninakuombea wewe mama uliyekanyaga hapa, nakuombea wewe binti uliyekanyaga hapa, nakuombea wewe baba uliyekanyaga hapa. Natangaza kwa jina la Yesu, haja yako na ijulikane na Mungu aliye juu, haja yako na ijulikane na Baba wa mbinguni. Kile unachokiomba ukajibiwe. Baba wa mbinguni akakujibu sawasawa na unachokiomba. Mapenzi ya Mungu yakakamilike, mapenzi ya Mungu yakaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Hautaonekana kwenye ulimwengu wa kichawi tena, hautaonekana tena. Biashara zako ambazo wachawi wanazoziwinda hazitaonekana tena, zitafunikwa na damu ya Yesu. Nafungua maisha yako tena. Ile roho ya mauti inayopambana na wewe haitafanikiwa tena kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa rikashaka rikasiki susa katarabashaka rikashaka tayabasaka. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu wetu ambaye jina lako unaitwa Niko ambaye niko. Wewe ni Baba ambaye hujawahi kumwacha mwanao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mama anayeomba mahali hapa, ao ni Hana wa leo hii. Hana aliomba na Bwana ukamjibu Hana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mama huyu ambaye anaomba mahali hapa hajanyamaza kimya kwenye hicho kiti, hamsubiri mtumishi kumwombea, bali anaomba kwa ajili ya mambo yake, vile anavyonyanyua mdomo wake. Baba wa mbinguni, naomba ukaonekane kuanzia sasa. Rikashakatayaba zikatarabasaka, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia upako huu juu ya watu hawa, naachilia upako juu ya watu hawa, magonjwa yao na maroho yaondoke kwa jina la Yesu. Natangaza baraka juu yao, natangaza ufalme wa Mungu ukatende kazi juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wakafanikiwe kila watakapokanyaga, wakafanikiwe mahali popote watakachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 usinyamaze kimya. Nafunga biashara ili isiendelee. Sema haleluya. Ni kweli watoto wako unawasomesha, wana elimu nzuri tu ya kupata kazi, lakini hawana kazi kwa sababu wamefunikwa. Sema haleluya. Dokea na watu wa Mungu hapa. Nasema kila aliyefunika maisha yako leo lazima tuyafunue katika jina la Yesu, na ni lazima uonekane katika jina la Yesu. Na yeyote aliyehusika kufunika wewe, tunamfunika yeye katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ukiona watu wa Mungu, kuna watu wanapambana na wachawi, hawataki wao ufanikiwe, hawataki wao na furaha kwenye ndoa yako. Sema haleluya. Vile unavyovaa vizuri tu wanapambana na wewe, wanataka wakuone wewe ukifubaa. Sema haleluya. Niongee na watu wa Mungu kule nje, niongee na watu wa Mungu kule nje. Biblia yenyewe inasema usimwache mwanamke mchawi akaifanyaje. Sema haleluya. Kwenye mtaa wako kuna watu wanapambana na wewe, ni wachawi, wengine ni wachawi wa maneno. Sema haleluya. Wanapeleka majungu kwa mume wako, wanapeleka majungu kwa wateja. Sema haleluya. Wanakuzushia vitu ambavyo sio vya kweli ili wateja wasije kwenye biashara yako. Nasema kila aliyekuzushia neno baya lazima tumlipe Bwana hayo maneno aliyotamka. Sijaona watu wanaopiga makofi katika jina la Yesu. Kila aliyekufanyia fitina la Yesu, sisi tunamfanyia fitina kwenye ulimwengu wa roho. Si anataka wewe usifanikiwe? Eh? Si anataka wewe usifanikiwe? Tunafanikiwa kwanza sisi na wao watafuata. Sema haleluya. Natangaza nyota yako ikawa ya kimataifa. Natangaza biashara zako zikawa za mataifa. Hautalala chini tena katika jina la Yesu. Hautalala chini na kulia tena katika jina la Yesu. Hawa wachawi ambao wanapambana na wewe hawatafanikiwa. Sema haleluya. Kuna watu unateseka kwenye nyumba. Sema haleluya. Kila siku wewe ni kwa daktari, kumbe umerogwa. Halo, nokena Mungu, umefunikwa tena, zinaenda kwa wengine.
Wateja wanaenda kwa wengine, wewe hauonekani. Kumbe kuna mtu tu hapo mtaani kwako amekufunga. Sema haleluya. Nasema leo nafungua nyota yako katika jina la Yesu. Na yoyote aliyechukua nyota yako tunairudisha, na ya kwake tunaichukua. Tunayo mamlaka katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Wewe natangaza hautakuwa maskini tena katika jina la Yesu. Kitendo cha kukanyaga hapa hautakuwa maskini. Utakaa vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Utakaa vizuri kwenye ulimwengu unaoishi wewe. Sema haleluya. Wote tunaokaa hapa ni mabilionea, lakini umefungwa ili wewe usifanikiwe. Wachawi wanajua wewe ni nani, ndio maana wanahangaika. Sema haleluya. Niongee na watu wa Mungu hapa. Unapiga wanja, lakini wanja wapi? Hauonekani. Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Sema haleluya. Kila unalofanya, kumbe wachawi wamefunika, wamekuweka chini. Sema haleluya. Naongea na watu wa Mungu. Na kila aliyefunga sura yako leo tunaifungua katika jina la Yesu. Utaanza kuonekana sasa hivi. Hautaonekana kinyaa katika jina la Yesu. Na chochote walichokifunga kwako leo tunakifungua katika jina la Yesu. Sema haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Sema haleluya. Wachawi hawana akili. Alo, wanataka wewe uteseke. Na wengine wapo mpaka makanisani. Wengine unaabudu nao. Hebu mwangalie huyo jirani yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Alo, naongea na watu wa Mungu. Wewe ni bilionea. Pale mtaani kuna watu hawataki biashara yako iwe. Pale mtaani hawataki wewe utembee na mume wako. Yaani mkiongozana tu wanaona kijicho. Sema haleluya. Nasema nimekula kwao katika jina la Yesu. Lazima wewe upate raha katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema mimi ni wa juu. Mimi ni wa mafanikio. Hakuna wa kunishusha. Na atakaye jaribu na nashuka yeye. Sema haleluya. Naongea na watu wa Mungu. Mungu akikaa ndani yako kila kitu kinakaa sawa sawa. Sema haleluya. Hata kama wakipambana hatakuweza. Kitendo cha kukanyaga hapa, mchawi yoyote atakaye kuroga hatakuweza. Uchawi wake utawarudia wenyewe. Sema haleluya. Piga makofi kwa Yesu kama umejiandaa. Piga na vigelegele katika jina la Yesu. Alo, Biblia inasema ufalme unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Sema haleluya. Ndio maana tunapofika kwenye maombi tunaomba kama hatutaomba tena. Tunajua kuna watu wanapambana na sisi. Kuna watu wanapambana na biashara zetu. Kuna watu wanapambana na afya zetu. Hawataki sisi tuwe na afya njema. Sema haleluya. Kuna watu wengine ni marafiki zako lakini ni watu wabaya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna watu wengine unaona wananena kwa roho, kumbe kuna roho ndani yake imejificha. Haitaki wewe ufanikiwe. Sema haleluya. Ni lazima ukae vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Naongea na watu wa Mungu hapa. Naongea na watu wa Mungu kule nje. Nasema wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanikiwa itakayotumwa na adui zako. Sema haleluya. Naongea na watu wa Mungu. Kuna watu wanafunguliwa hapa katika jina la Yesu. Kuna watu ndoa zenu zinapona sasa hivi. Kuna watu biashara zenu zinapona sasa hivi. Vile unavyomshangilia hapo ulipo, sijaona katika jina la Yesu. Sijaona mtu ambaye anamshangilia Bwana. Ninaponya biashara zako katika jina la Yesu. Hautakuwa wa chini tena katika jina la Yesu. Waliokukamata kwa uchawi leo tunaufungua uchawi wao. Waliokamata maisha yako leo tunawakamata wao na tunawazika wao. Waliozika biashara zako tunawazika wenyewe. Nasema mwanangu, ufanikiwe mwaka huu. Huu ni mwaka kupata mali nyingi. Huu ni mwaka kuongezeka sana. Utaongezeka kibiashara, utaongezeka kiafya. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema mimi ni mali ya Bwana. Mimi ni mali ya Bwana. Hakuna wa kunizuia.
Ili nisifanikiwe. Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Sema haleluya.